Rafiki yangu, yaani tokea hata mtoto wako amekuja huku nyumbani, hujawahi hata kunifata uniulize basi uko ni vipi, kunaendeleaje, kwa nini binti yako amerudi nyumbani eh? Yaani ukakaa tu kimya hivyo. Unajua sisi wazazi tunatakiwa tukae tutengeneze yale mambo ambayo yako katika familia zetu. Rafiki yangu, wewe sio wa kukimbia namna hiyo. Unajua mimi siwezi kufanya vitu vya ajabu na nimekuja kwa ajili ya hilo. Unajua kuna mtu pale nyumbani alikuwa amekaa siku zote, yaani kazi yake ni kusema tu maneno mabaya kwa binti yako. Nilipokuja nikakaa nikawaza, Rafiki yangu, nikaona huyu binti yako hana tatizo lolote. Yule takataka ambaye yuko pale nyumbani ndo ambaye mwenye matatizo aliyenifanya mpaka mimi nikamfukuza huyu binti yako. Na sasa nimemkuta Rose, naomba nizungumze na Rose. Hivi nikuulize, ina maana umekuja hapa mimi umekuja kunienjoy ama ni nini ambacho umekuja kufanya? Wasi uliniambia binti yangu hawezi kufanya kazi vizuri. Eh? Mi nikakubali kwamba hawezi kufanya kazi vizuri, nikakaa mbali na wewe. Ni nini ambacho unakuja kufuata? Eh? Ndio, amesharudi nyumbani na anaendelea na biashara zake, na aliniambia babake mkwe anataka ampe pesa aende akaendeleze biashara. Unajua mnapopewa watoto wa watu mnaaminiwa, wanaolewa kwenu, kwa nini mnakuwa mnawanyanyasa eh? Wewe ulivyokuja hapa ulikuja ukaniambia kwamba unamtaka Rose akaolewe na mwanao Billy, nikakukubalia kwa sababu we ni rafiki yangu. Sasa ukafika kule tena ukaanza kumgeuza ni punda ni ng'ombe, unamwendesha kama ambavyo unataka eh? Sasa ulitaka mimi nikufanyeje tena? Unataka Rose uongee naye kitu gani? Ndio mimi na yeye ni watu wa mbalimbali, ni shangazi wa kimila, lakini hiyo sio mbaya, na hiyo haikupi nafasi wewe ya kuweza kumnyanyasa mtoto wa mtu. Unamnyanyasaje mtoto wa mtu eh? Punguza hasira rafiki yangu. Punguza hasira, haupaswi kusema hayo. Unajua hawa watoto wetu kuna saa kweli wanakosea, na Rose alikuwa amekuwa mjeuri. Sasa unategemea mimi ningefanya nini rafiki yangu? Ndo maana leo nimeamua kutoka huko nilikotoka nikaja hapa kwa sababu niligundua kuna mahali ambapo hapakuwa sawa, ndo maana nimekuja. Rafiki yangu, sikiliza nikwambie, sasa hivi eh? Sasa hivi nakwambia, mimi nataka nizungumze na Rose nimrudishe pale nyumbani. Naona sasa Billy anaumwa, anaumwa sana na hakuna hata mtu wa kumhudumia. Nikijaribu hata kuzungumza na baba yake tumwekee mfanyakazi, baba yake hata hataki kusikia hilo, hataki kusikia hata kidogo eh? Sikiliza nikwambie eh? Mimi nitakupatia pesa, namtaka huyo Rose, namtaka Rose rafiki yangu. Hapo kwenye pesa sasa umeanza kuongea hapo kwenye pesa, naweza nikakaa hapa nikakusikiliza. Ehe, unanipa shilingi ngapi? Hebu niambie. Na huyo Rose akija huko, yaani sio mnakuwa mnamtumikisha mnamtumikisha, nasikia unawapa vichwa vya dagaa. Yaani rafiki yangu naromba lile lijumba lote, unajua mtu akikuona hivi anaweza akajua kule kwenye lile lijumba mnakula mpaka yani vitu vingine vinamwagikia nje, lakini kumbe nyinyi ndo wa kwanza mnakula yani kimasikini kuliko hata sisi ambao tunakaa huku kwenye shida, kwa sababu sisi faraja yetu ni chakula. Ukipata chakula ukashiba, hiyo ndo faraja ya umaskini eh? Unafurahia kile ambacho unakipata. Sasa wewe unakuwa unapanga unapanga, unawapa chakula hata washibi. Umempunguzia mpaka hata Rose nguvu za kufanya kazi, maanake sasa hivi hata kufanya kazi hawezi vizuri kama zamani. Mi nakujua rafiki yangu, nitakupa shilingi 300,000, 300,000, lakini huyo Rose namtaka. Sijui ameenda wapi niweze kuongea naye hata mpaka sasa hivi, maanake sijamwona hata hapa kwenye duka la maua, ama umeshamtafutia kazi sehemu nyingine eh? Unajua ule binti alikuwa ananifaa sana, nikienda kwa ng'ombe nakuta ni pasafi, ng'ombe amepewa majani, wamepewa maji, wamekunywa, ni wasafi eh? Sasa hebu niambie rafiki yangu, Rose yuko wapi? Hapo kwenye 300,000 sawa. Rose ametoka, amesema ameenda kwa papa mkwe, alimwambia kwamba atampatia pesa. Kwa hiyo ndo huku ambapo ameenda, anataka pesa ya biashara. Alifanya sana kazi pale nyumbani kwenu na hakuna mtu ambaye alimpatia hiyo pesa. Kwa hiyo ameenda kule kwenda kuzungumza na babake mkwe aweze kumpatia hiyo pesa aweze kuanza biashara. Haya rafiki yangu, unaweza ukaenda ofisini kwa bwanako utamkuta huko Rose. Ameenda ofisini kwa Papa Pili. Papa Pili. Papa Pili nilishamwambia asimpe huyo msichana pesa. Ampe pesa za nini? Za kuanzisha biashara kwa kazi gani ambayo amefanya? Hey, yaani Papa Pili atanijua. Papa Pili atanijua. Amekata kutoa hata dawa ya kwenda kumnunulia mtoto dawa ya mafua.
Bili yuko kule ndani, ni kifua kimebana, kimevimba, kiko hapo juu, ni mafua yamebana, alafu hataki kumpa pesa, anakuja kumpa pesa Rosi ya kutapanya tapanya, pesa ambayo mimi na yeye ndo ambao tumeitafuta. Hivi Papa Pili anataka mimi nifanyeje? Anataka mimi nipande nguo kichwani? Anataka mimi nimfanyeje huyu mwanaume? Hivi amechanganyikiwa. Wacha kunipigia kelele rafiki yangu, naweza tu ukaenda. Nimesha kuagizia mahali yupo. Ampe pesa, asimpe pesa, hiyo sio kazi yangu. Ni kazi yao wenyewe. Kama walikubaliana, mimi sipo. Nenda kamtafute huko. Jamani, mimi naomba nizungumze, maanake mwenzenu hata kukaa na kitu siwezi. Huyu Teresa mmemwingiza kwenye kikundi, hajalipa na miezi mingapi? Na mbona yuko hapa? Mbona hizo pesa hazirejeshwi kwa wakati? Hichi kikoba gani jamani? Mbona hamna misimamo wanaume kwa wanawake? Hebu mnieleze, maanake sio nakaa kwenye kikoba hapa nadunduliza pesa zangu, natoa pesa zangu, mwisho wa siku mje mniambie pesa hazipo, sijui mara kikoba kimekimbia, mara kibubu sijui kimekimbia na nani. Sitowaelewa, mnajua kabisa mimi nasubiri kikoba hichi kivunjwe mwisho wa mwaka, nipatiwe pesa zangu nikafanye mambo yangu. Sasa naomba niwaulize, huyu Teresa lini ambapo atalipa pesa yake? Maanake mimi simuelewi.
Nimesema nitalipa, mume wangu ameniambia atanipa pesa, nitalipa. Mi mwenyewe nataka kukaa kwenye kikoba jamani, nataka kukaa kwenye kikoba na bebi wangu amesema atanipa. Si mnivumiliemo, miezi mitatu kwani mingi jamani. Basi ngoja niwaambie kitu, nisipolipa hizo pesa msinigaie marejesho yangu, sio lazima niweze kuyapata, mnaweza mkakata mkabaki nazo. Lakini bwanangu mimi ninavyomwamini, wewe unanisemaje hapa wakati mimi ni mke wa mjomba wako? Unanisemaje jamani mbele ya watu kiasi hiki? Nitalipa hivyo vikoba.
Jamani, hebu tuweni watulivu kwanza. Aeleze analipa lini na muda gani. Aeleze, sio kazi tu kukaa hapa, ye kajikalisha hapa, sijui nini kimepanda kimeshuka, halafu sisi tunafanyaje? Wewe ndo umeshakaa tena hapo. Umeshaingizwa kwenye vikoba. Tulifanya makosa kukuingiza kwenye vikoba. Teresa, sikiliza nikwambie, huyo mjomba wangu na vikoba havihusiani. Pesa na mjomba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usitaki kuniingiza mimi kwenye mambo ambayo hayanihusu. Kama mlifanya makubaliano we na mjomba wangu, myamalize we na mjomba wangu. Na kwa taarifa yako, kama unamtegemea mjomba, imekula kwako bibi.
Kweli bora na wewe umeuliza, kwa sababu mi mwenyewe sielewi ni nini ambacho anatoa hapa Teresa. Teresa hajalipa pesa muda mrefu, lakini yuko hapo tu. Eh? Mimi mwenyewe kidogo nichukue pesa zangu zote, wakasema kwamba siwezi kuchukua hizo pesa, ni mpaka nisubiri mwezi wa 12 uweze kufika. Eh? Na niko hapa nasubiri huo mwezi wa 12 uweze kufika niweze kumong'onyoa pesa zangu. Teresa mama, usitufanyie mchezo, umesikia mama? Sisi hizo pesa tunategemea, ndo pesa za kuwasomesha watoto wetu, ndo pesa za kupeleka mambo mengine. Na unajua mwezi wa 12 umefika, watoto wanataka tunguo twa kuvaa, watoto wanataka wale vizuri. Hizo pesa ndo ambazo tunategemea. Usifanye mchezo, miezi 3 ni mingi sana.
Bora jirani useme, maanake mimi kila wakati nikiongea naonekana kizungumkuti, kila wakati nataka sijui nini wala nini. Kumbe mimi wala hata sipo huko. Mimi ninachotetea pesa yangu. Pesa yangu kitu cha kwanza. Mtu nakula mlo mmoja analeta vikoba, alafu uje uniambie kwamba pesa yangu sijui imefanyaje, sijui kuna kitu gani. Mimi siwezi kukuelewa. Teresa, miezi mitatu mingi. Toa hiyo pesa. Teresa. Mama, mwezi mitatu ni mingi, mwezi wa 12 unakaribia. Sawa dada? Haya, mi ndio ya kwangu ndo hayo tu. Nyinyi wenyewe mtaamua. Mtanyoa, mtasuka. Yaani mama mkwe ananitumia. Yaani nimeshafanya kazi, nimechoka. Nimeamka saa 8 usiku na siruhusiwi kulala. Natamani mama mkwe arudi na Rose. Yaani nimechoka. Nimewapigia simu Rose na Grace hata hawapokei. Sijui kwa nini niliamua kuingilia mambo yao. Bora tu ningemwacha wapambane na mama mkwe mwenyewe. Yaani kimbelembele changu ndicho ambacho kimeniponza. Mama mkwe ananitesa. Mgongo unaniuma, unawaka moto. Sijala vizuri hata tokea siku ya 3 sasa. Mama mkwe jamani, mama mkwe wote kama ndo hivi wapo jamani. Hii dunia ni kama kiama. Nilijua labda katika ndoa yangu ndo nitakuja kupumzika, lakini wapi, ndoa yangu yani ndo imekuwa chungu kuliko maelezo. Na mume wangu hata sauti hana. Mama mkwe akishaongea amezungumza. Sijui ni nani atakuja kunitoa katika hiki kikombe. Yaani hapa nifanye mambo yangu haraka niondoke.
Niende kule dukani kwangu. Yaani sisubutu hata kumwambia mamangu kama nimefungua duka. Kwa sababu mamangu nikimwambia nimefungua duka la vyakula, ndo kwanza atakuja, yaani hata kununua chakula hatakuja tena. Yaani ndo kwanza kulipurura duka. Nitakuwa naleta chakula lakini kwa mpangilio. Mama ananikwamisha vitu vingi, yaani najitahidi kupiga hatua lakini wapi? Ananikwamisha vitu vingi Hadija na kukuruka. Unafikiri mimi nimependa basi kutembea na huyu mzee? Baba mkwe mwenyewe alijilengesha tu. Nilikuwa tayari nishaamua nakaa mbali, lakini sasa nakaaje mbali? Shida zenyewe zinanileta karibu. Nikaamua kujiongea karibu. Lakini sasa ndo naona yani mambo yanavyonisokonyola. Nikifanya mchezo na mamangu nitakwama hapa hapa. Sasa Hadija inabidi akili niwe nayo. Mjomba naye ndo wale wale. Ukimpa siri kashamwambia mtoto wake, mambo yameshabubujika. Mjomba kifua hana. Hata ningeshare na mjomba lakini wapi? Kifua hana. Ngoja kwanza niangalie namna ya kufanya.